KVZ kule kwenye Mapinduzi hawakufunga goli lolote. Mchezo wa dhidi ya CR Belouizdad hawakufunga goli lolote, na mchezo dhidi ya Kagera Sugar na wenyewe hawakufunga goli lolote. Kwa hiyo kwenye michezo 34, michezo 29 yote wamefunga walau goli moja moja kwenye hiyo michezo. Yawezekana hawajawahi waliwahi kuwa na misimu bora huko nyuma, lakini kwa sasa hivi Yanga inafunga. Yaani hiyo tukubali kwamba Yanga wako kwenye kiwango bora, na sitashangaa lazima watafika, na uhakika lazima wafike magoli 100.
Haya, sawa, Charles Kaute. Lazima.
Lazima wafike magoli 100 kwa sababu ukichukua hiyo 100 ukatoa 72 unakuta kama 28 hivi.
Haya.
Na sasa hivi
Kwa hiyo kwa takwimu hizo pia maanake Belouizdad pia hachoki.
Lakini Charles, sijui kama kumbukumbu zangu zitakuwa tofauti. Nakumbuka pia mchezo dhidi ya APR kwenye Mapinduzi iliisha 3-1.
3-1 ilisha. Goli la kwanza alifunga Morocco.
Ni mmoja kati ya michezo ambao wamepoteza pia msimu huu.
Na kipi? Of course ni taja ambacho ni kipigo kikubwa ambacho 3-3 bila.
Yes.
Haya, sawa, wananchi hao wakiwa na moto sana. Tuangazie matokeo ya michezo mingine ambayo ilipigwa, lakini pia ratiba ya mchezo wa hii leo. Mtibwa Sugar anacheza Mtibwa Sugar anapiga dhidi ya Stand United pale Manungu pale.
Chama la wana.
Yaani kitu kikubwa ambacho unaweza
Tungechungulia tuangalie nini kinaendelea. Pia Badi Mchomolo, pia hawa ndugu zetu Mtibwa imekuwa pombe ya ngomani bwana, kila mtu anachota na kuinywa. Sijui labda ni nini ambacho nakiona hii leo dhidi ya Stand. Chama la wana hawa kutoka kwa Shinyanga.
Inawezekana wakapata amko ikaanzia huko.
Yaani wakazinduka kutoka usingizini kwa
Huwezi jua, lakini kiukweli hali walionayo inasikitisha. Jose Gwede kafunga bwana jana. Imekuwa story sasa. Lakini Gwede mimi sio story sana. Nilijua atafunga.
Magoli aliyofunga, magoli aliyofunga ya kipa yote angeweza kufungwa au tuchambuaje yale ya Gwede?
Kula bwana anakimbia.
Kwa labda kipa angekuwa mzuri pengine.
Kazi kubwa, kazi. Alafu mimi yani sasa sijui, naweza kaa tofauti na watu wengi. Mimi goli naweza si celebrate sana, huwa na celebrate ule upishi. Yani ndio maana mimi ni muumini sana wa viungo washambuliaji. Yani ukiniambia Chama nakwambia ni burudani tosha kwangu, kwa sababu jinsi anavyo create goli mpaka linakuja kutengeneza, na watu wengi huwa waangalie, kwa sababu moment kubwa kwenye mpira ni goli na wanaangalia jinsi ya ushangiliaji. Kwa hiyo Okra alichokuwa anakifanya jana ni hata ningekuwa kwa mfano ile goli amelikosa Gwede ile, wewe kesi ufungi lile goli ile la kwanza kabisa katoa assist na ni cross ya chini ile. Ile ilikuwa ni tamu kabisa, Gwede sio ikaja kufanyaje, yani kauacha mpira nyuma tu. Kwa hiyo kwenye upishi kule ndo tunawaangalia sana yani, kuliko hata kufunga kwangu mimi. Lakini
Na kwenye kuzinduka kwa Mtibwa mpaka sasa hivi, mpaka dakika 12 zilizopita walikuwa wanaongoza goli 2-1. 2-1.
2-1. Awe makini.
2-1. Walitangulia wakarudishiwa, wametangulia tena. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea muda wowote kwa namna ambavyo Mtibwa tunaifahamu.
Yes, na matokeo ya hapo jana, Rhino Rangers yeye alimfunga Mabao FC magoli 5-1, wakati Mashujaa akiwa nyumbani pale Lake Tanganyika Kigoma dhidi ya Mkwajuni FC, Mashujaa alipata ushindi wa mabao 2-1, wakati KMC alishinda goli 4-0 dhidi ya Gunners FC, na Young Africans ikipata ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Tanzania, kwa maana Polisi Tanzania. Kagera Sugar akiwa nyumbani pale Kaitaba, yeye alikuwa anakipiga dhidi ya Pamba Football Club na Kagera Sugar akapata ushindi wa bao 1-0. Lakini mchezo mwingine ambao unapigwa leo nje ya huo mchezo wa Mtibwa Namungo atakuwa nyumbani pale Majaliwa Stadium, atakuwa nyumbani anatumia uwanja wa Azam Complex, atakuwa anacheza dhidi ya Transit Camp, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 za usiku. Lakini
Mtibwa.